Bwana Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wameweza kuzungumza vitu vingi kweli kweli, baada ya kuwa Niffer ameposti video akiwa dukani kwake siku ya leo, na anasema anawasubiria mashabiki wateja wake waende kumchangia, atakuwepo mwenyewe kuhudumia. Watu wamemshambulia kweli kweli Niffer na kumuona kama ni mdada fulani hivi ambaye bado hajajifunza. Watu wanasema bado hajajifunza. Watu wanasema Niffer bwana angetulia kwanza kuliko kufanya anachokifanya. Kama huyu hapa anasema bado wewe jela, kumbe haijakufunza, achana na mitandao, jistiri, mche Mungu. Huyu anasema Niffer ungesubiri kidogo jamani kuingia mitandaoni. Huyu anasema kwamba bado tunajikusanya wale wa Kimara, sisi ndio tunajiandaa kutoka hapa. Huyu anasema stara zidisha, Niffer unapendeza sana. Huyu anasema wengine wakirudi kutoka katika matatizo waga wanatulia, lakini Niffer imekuwa ya tofauti kabisa. Huyu anasema mashallah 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 Niffer, hapo ulivyovaa hivyo ni bei gani? Naomba nitajie kila kitu kuanzia pochi, nguo na viatu. Yakaja akasema pia kwamba umepungua vizuri sana my dear, kumbe jela bwana kunafanya mtu anakuwa safi. Huyu anasema usije kutuambia tena unakuwa barozi wa huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema sema tuache uongo jamani, stara Niffer imempendeza. Huyu anasema tunakupenda Niffer, lakini hebu punguza hashuo mdogo wangu, unaonekana una mdomo sana, mdomo wako umekuwa mkubwa, fanya biashara, mengine achana nayo. Niffer by the way, huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kuwa hapo nipo, kwani hapa nilipo naimba kwaya ama? Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema Niffer, tulimisi sana fujo zako, lakini mimi naona kama ni mapema sana. Niffer ungepumzika kwanza. Huyu akaja akasema kuwa haya ndiyo mambo yani, mimi nitakuwa balozi wa mini, badala upambane na biashara zako, achana na hayo mambo ya ubalozi yaliyokukuta yameshapita, mshukuru Mungu, anza ukurasa mpya. Huyu akaja akasema kwamba nahisi alipewa masharti, sidhani kama ilikuwa nia yake. Mwingine pia akasema kwamba I love you so much from Nigeria. Anasema you are so beautiful Niffer. Huyu akaja akasema sina uwezo wa kuja, lakini nina imani wenye uwezo wanakuja kukuungisha. Mwenyezi Mungu akubariki, tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba may Allah akuzidishie daraja kubwa jana. Daraja kubwa jana. Okay. Huyu anasema kwamba anasema mshukuru Mungu, ulihangaika kupungua, mwisho gereza likaenda kukata kilo zaidi ya 30. Anasema ushauri ni kwamba hakuna dawa ya kupungua mwili isipokuwa changamoto. So hapa anasema eti Niffer mshukuru Mungu kwa alihangaika kupungua, lakini gereza limemkata kilo 30 chap. Huyu akaja akasema kwamba hivi Niffer ulishamaliza chuo? Anasema msini popoe na umwa. Huyu anasema yani huo unavaa hivyo unapendeza sana. Anasema nimependa gauni lako, tunakupenda sana pia. Wewe ndo furaha yangu Niffer. Huwa nikiwa hata sina raha ila nikiona nafurahi. Naomba siku Mungu akukutanishe na mimi. Huyu anasema tumezika mamia ndugu zetu, tunapata wapi huo muda wa kupaka mafuta? We bado hujui yaliyotokea. Huyu anasema nilikumisi sana familia kubwa. Huyu anasema Tanzania ni sweetheart, hongera sana kwa urembo dada. Nilikuwa natamani sana Niffer utoke. Anasema nimeshinda nikiandika free Niffer, ila toka umetoka naona umefyatuka. Anasema kuwa yani sijamuona yule Niffer ambaye nilikuwa nikimpigania atoke. Huyu anasema binti, utakiwi kujibizana na hizo comment ambazo zinakukera, haileti maana. Wewe tangaza biashara zako na uendelee kumshukuru Allah. Huyu anasema ila watu mnajitahidi kupunguza, mjitahidi jamani kupunguza ushauri jamani, punguzeni Kujitia umuhimu kwenye maisha ya watu ise. Anasema unaona kama unaona upendezwi na anachokifanya, kwa nini uko kwenye peji yake? Mbona mnakera? Huyu anasema mimi nampenda sana, nimependa sana dela lako mdogo wangu uliolivaa hilo. Anasema wapi nitalipata kama hilo? Huyu akaja akasema kumbe kweli wamekuachia dadangu mwema. Huyu anasema kumbe kweli umerudi aisee. Huyu anasema kuwa natamani sana kupungua. Huyu anasema kuwa eti natamani sana kupungua. So huyu akamwambia eti nenda gerezani pia. Kule unapungua chap. So watu wanasema Niffer alikuwa anapambana kweli kweli katika issue ya kupungua, lakini gereza limempunguza chap. So hapa anasema eti kama unaona unatamani kupungua, gereza lipo wazi ndugu. Huyu akaja akasema kuwa ila binadamu sisi unamwambia aache mdomo mwenzako apambane na biashara zake, kwani hapo anaongelea nini? Na si anaongelea biashara zake, anakaribisha wateja. Kaa hakika hasidi ana sababu, muache mtoto wa watu jamani, afanye kinachompa furaha. Kwa sisi furaha zimekuwa adimu sana. Pambana boss lady wetu wa taifa. Mwingine akasema kwamba Niffer punguza mdomo, unakera kweli kweli mpaka sisi mashabiki zako tuliokuwa tunakupenda. Huyu anasema kuwa Niffer pumzika kwanza dada, tushamalizana na wewe, sasa tuendelee na safari nyingine. Elewa nyakati, tusije kukuchenchia ukashangaa. Tunakupenda na tutakuja kukuchangia. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mdadu na moyo safi sana wewe, lakini sasa ungetulia kidogo mama. Huyu anasema kwamba nije haya bwana, watu wana comment za kijinga eti nije tu sexy. Haya. So huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba da, haya bwana, tupo njiani tunakuja. Anasema kuwa kumbe gereza halikukufunza mjinga wewe.
Hello guys, how are you doing? I hope mko poa kabisa. First of all, outfit check. Hi. So guys, it's a beautiful beautiful morning and kwa kila mtu ambaye tayari ameamka anaenda kwenye majukumu yake, Mungu akulinde akuongoze mpaka unavyorudi nyumbani kwako leo usiku. Na kwa wateja wangu ambao tayari mmejiandaa kwa ajili ya kuja Niffer Mall, kama mnavyoniona niko vizuri, naenda dukani moja kwa moja sasa hivi kwa subiri baada ya dakika 10 nikiwa nisha post hii post nitakuwa nimefika dukani. Kwa jamani, karibuni sana dukani Niffer Cosmetics, Niffer Mall. I love you so much. May God bless you abundantly. Mkono wake wa rehema usiwaache wewe pamoja na familia yako. Nawapenda sana, nawaheshimu sana, nawathamini sana. Karibuni sana tuweze kuglow, tuweze kununua mabegi, tuweze kununua nguo. I love you and you're very very welcome.